Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Ami Julian. Nipo Orbit Securities kama investment analyst, na jioni ya leo tutakuwa na topic nzuri sana ya uwekezaji kama ilivyo ada hapa Orbit Securities. Tutakuwa tunazungumza namna ya kufanikiwa katika uwekezaji wa hisa kwa sababu the whole point ya kuwekeza katika hisa ni mtu aweze kupata mafanikio, na ukitafiti, ukifuatilia utakuja kugundua ukisoma hata katika vitabu mbalimbali either vya personal finance ama vya uwekezaji unakuja kugundua inasisitizwa na research inaonyesha mali wealth inakuwa created kwenye hisa. Sasa tunafanyeje? Na hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania tuna soko letu la hisa la Dar es Salaam ambalo limekuwepo roughly saizi kama ni mwaka wa 26. Kumekuwa kuna ups, kumekuwa kuna downs na saizi tupo kwenye ups nyingine. Mm. Sasa tunaanza kufanikiwaje and tuna approach vipi ili tuweze moja kupata ile financial freedom ambayo ndio ndoto ya kila mtu, lakini kingine tuweze kujihakikishia kwamba tulicho nacho tunakitunza, kwa sababu the first rule of investment ni kulinda mtaji wako. So those are stocks for you. Sisi ni Orbit Securities, tuko Posta, ghorofa ya nne, jengo la Golden Jubilee. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na our head of research Mr. Fortius Rutabingwa, lakini vile vile tutakuwa tuna mgeni maalum. Huyu ni investment coach lakini ni practitioner katika soko la hisa la Dar es Salaam, Mr. Abbas Kimvuli ambaye atatuchukua na kutuendeshea hii mada nzima ya namna ya kuweza kufanikiwa katika uwekezaji wa soko la hisa. Watu wengi najua tukisoma vitabu vya uwekezaji mara nyingi tunapata mifano ya Marekani, tunapata mifano ya Uingereza, lakini it's good kupata experience ya Tanzania, kujua naanza vipi, natoka vipi, kwa sababu returns za huko na zenyewe ziko quite outstanding. Mfano tu mwaka jana tukicheki kampuni zipi zilifanya vizuri, unaona the likes of NMB zilikuwa juu by 58%, yani NMB ilimpatia total return mwekezaji wake, yani ukichukua ile ongezeko la mtaji pamoja na lipo la gawio almost asilimia 58. Mm. The likes of CRDB asilimia 28 hapo. Mm. Nicol ilikuwa around asilimia 40 na kitu. Una- Unaona kabisa ni returns ambazo ziko satisfactory, na ukicheki kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita unakuta NMB for instance imeleta total return kwa wawekezaji wake kwa asilimia 157, while CRDB imewapatia wawekezaji wake return ya asilimia 91. Kwa hiyo unapoziona hizi returns unaanza kugundua kwamba okay, kumbe kuna namna nikili approach hili soko naweza kuwa sehemu ya haya mafanikio, lakini vile vile naweza nikaukuza mtaji wangu kwa spidi iliyo kubwa zaidi. Kwa hiyo karibuni sana. Naomba mtupatie kama dakika moja dakika 2 ili our speakers waweze kujoin in. Tutakapoanza tutaanza na kwanza kinachoendelea sokoni, lakini vile vile wiki ijayo kuna mnada wa bond, so one mtu wetu wa sales atazungumzia kuhusu mnada wa bond and then Mr. Abbas Kimvuli will step in kuweza kuendesha mada yetu ya leo. Asanteni sana, naomba mtupatie dakika moja ili tuweze kuwa join in kuwaleta sasa speakers wetu. So nini kimekuwa kikiendelea sokoni kwa kipindi hiki cha wiki ambayo linaisha kesho? Wiki hili sokoni kumekuwa kuna mambo mengi pase sana sana tu wawekezaji walikuwa wanajiuliza mwanzoni mwa wiki nini kinatokea DCB, kwa sababu DCB wiki iliyopita ilikuwa moja ya kampuni ambazo zilifanya vizuri sana, ilipata ongezeko la bei sokoni kwa roughly kama 11%. Kwa what does it mean? It means kwamba chochote kilichowekezwa na mwekezaji wa DCB Jumatatu, kama aliuza Ijumaa, alipata ongezeko la mtaji la 11%. So a lot of investors wakawa concerned, market participants, nini kinaendelea? Kusema kweli so far hatujapata any fundamental news, yani hatujapata taarifa zozote zile za kiuendeshaji za uendeshaji wa kibiashara ambazo zinaweza zikasema kwamba hizi ziliweza kuspark hiyo move. So ilikuwa tu ni factors za demand pamoja na factors za supply ndani ya soko. Ukitoa DCB of course, tunaona Twiga kidogo iliweza kupoa kidogo bei yake. Tunaona CRDB imeendelea kuwa around 420, 520. NMB na yenyewe imebaki pale pale, bei yake haijapanda wala kushuka. Lakini vile vile tumeona the likes of TBL zikiwa very active katika off market. Kumbuka TBL soko ubaoni na trade kwa 10,400, lakini ukiwa una zaidi ya shilingi milioni 200 unaweza ukaitrade kwenye off market. So tumeona imekuwa very active wiki hii upande huo, lakini other than that, jana kulikuwa kuna mnada wa amana za serikali za muda mfupi. Hizi ni amana ambazo hazizidi kipindi cha mwaka mmoja. Na serikali huwa, kwa lugha nyingine, serikali huwa inakopa kwa kuanzia mwezi mmoja, miezi mitatu, miezi sita mpaka mwaka mmoja. Kitaalam kwa lugha ya Kiingereza hizi zinaitwa treasury bills. Na jana kulikuwa kuna huu mnada, na tunaona kabisa upande wa serikali kukopa kwa mwaka mmoja riba ilipanda, yield ikawa 12.3%, lakini kwa upande wa miezi sita ili cool off kidogo, iliweza kupoa kidogo. Lakini vile vile jana tuliweza kuona appetite ya serikali bado iko juu kwa sababu mnada wa Treasury bill ya siku 364 uliweza kuoversubscribe, yani serikali ilichukua kiasi zaidi ya kile ilichokuwa kinahitaji kwa zaidi ya 150%. So you could see kwamba kweli serikali inahitaji ilikuwa ina appetite kubwa sana ya kupata fedha. Lakini wiki ijayo ndio itakuwa wiki ambayo itakuwa exciting sokoni. Why? Kwa sababu kutakuwa kuna mnada wa hati fungani ya miaka 25. Kikubwa katika huu mnada ni kwamba serikali kupitia Benki Kuu, ama naweza nikasema Benki Kuu imeweza kureopen zile hati fungani za nyuma zilizokuwa zina kuponi 15%, kuponi za juu. Kwa hiyo wiki ijayo kwa yule mwekezaji ambao kwa kweli alikuwa amesafiri kabisa, alikuwa hajui kinachoendelea sokoni, bondi ya miaka 25 kuponi zake, kuponi ya mnada wa bondi ya miaka 25 wiki ijayo itakuwa around 15.95%. Na ni muda huu ndio muda mwafaka sasa wa kumleta mtaalamu wetu wa masuala ya masoko Mr. Justin aweze kuzungumza zaidi sasa kuhusu huu mnada moja, lakini namna ya kushiriki, kwa sababu hiko ndio kitu cha msingi. Naamini kabisa unasikiliza hizi taarifa ili uweze kushiriki. Namna ya kushiriki na lini utafanyika na nini kinachohitajika ili mtu aweze kushiriki na mambo ya msingi ya kuzingatia. Karibu Mr. Justin.
Asante sana, asante sana Mr. Ami. Wasikilizaji, ndugu wawekezaji na wadau wote, mimi naitwa Justin natokea hapa Orbit Securities, ni mtu wa mauzo. Sasa kwa ufupi tu kama alivyoelezea Mr. Ami, serikali yetu kupitia Benki Kuu kama wakala wake wa kukusanya madeni ya ndani ime reopen bonds za nyuma kidogo. Bondi hizi zilikuwa zina coupon kubwa compare na bonds zilizokuwa kwenye market. Tunaweza tukaona wameanza ku reopen bonds za kuanzia miaka 10 mpaka miaka 25, na bonds za miaka 10 zitakuwa traded ambazo zinakuwa na coupon ya 11.44% Bond za miaka 15 zina coupon ya asilimia 13.5 na bond za miaka 20 zinakuwa na coupon ya asilimia 15.49. Vile vile bond za miaka 25 zina coupon za asilimia 15.95. Sasa kimsingi Benki Kuu wana kisheria wana haki wanaweza wanaruhusiwa ku reopen bond hizi za kipindi cha nyuma. Lakini ni kwa nini, mtu atajiuliza, ni kwa nini Benki Kuu imeamua kufanya hivyo? Moja ya vikao tulivyoendesha nao Benki Kuu na wadau wa masuala ya masoko ya mitaji, imeonekana Benki Kuu wanataka kutengeneza benchmark yield ambayo hii ni kwa Kiswahili tunaita riba mwongozo. Kwa maana mtu yoyote katika tasnia anapotaka kufanya uwekezaji ataangalia nini kama mwongozo wake inayompa uashiria kwamba huu uwekezaji wangu sasa utanipa faida ama la. Lakini je, utakupa faida compare to what? Kikawaida wawekezaji tunatumia government bond za miaka 10. Sasa BOT wamepanga ku restructure hiyo na kutengeneza benchmark curve ambayo sasa kila mtu ataitumia kama mwongozo wa uwekezaji wake. Sawa. Sasa so far tangu wameanza ku reopen hii minada kuna vitu viwili vimeshawahi kutokea. Vimetokea bond za miaka 20 ambazo zilifanyika February, bond za miaka 20 zilifanyika February na T-bills, huu ni uwekezaji wa chini ya mwaka mmoja ambao ulifanyika jana hapa tarehe 20 na tarehe 28. Sasa matokeo yanaonyesha bondi, tukianzia na hii bondi ya miaka 20 ambayo ina coupon ya asilimia 15.9.9.49, serikali yenyewe ili offer tenda ya ili offer kiasi cha bilioni 137, lakini watu wakaomba wakasubscribe hizo bond kwa bilioni 319 milioni 732, na serikali yenyewe ikaamua kuchukua bilioni 272, ama watu waliofanikiwa kupata hizo bondi ilikuwa ni thamani ya bilioni 272 milioni 778. Waombaji katika hiyo bondi walikuwa ni bidders, hawa watu tunawaita 748, lakini waliofanikiwa ni 529. Na katika hawa 748 mtu aliomba kwa bei ya juu kabisa aliomba kwa 110.1925, lakini mtu aliomba kwa bei ya chini kabisa aliomba kwa 75.000. Lakini serikali yenyewe ilikataa kuchukua kufika huku chini zaidi, ikaamua kuchukua mpaka mtu aliyobid kwa 95.00, na weighted average price kwa waliofanikiwa ilikuwa ni 99.9198.
Mr. Abbas, unamsikia Justin ama ni kwangu tu ndo simsikii?
Mimi pia simsikii, naona amepotea kidogo.
Justin mtaalamu hatukusikii.
So yeah, spika wetu naona amepata changamoto kidogo ya mtandao, but ndani ya muda mfupi kabisa ataweza kufika tena kujiunga nasi. Meanwhile wakati Justin alikuwa anaongea, nilikuwa hapa napitia website ya Benki Kuu. Kama tunavyojua kwamba hii minada ipo inaendelea kufanyika. Ni kwamba vile vile serikali mwaka huu iliadapt mfumo wa kuendesha sera yake ya fedha kupitia riba. Hence inavyotengeneza hii benchmark yield ni moja ya initiative muhimu sana kuweza kuendesha hata sera yake ya kifedha ambapo kitaalam inaitwa monetary policy. Na in that spirit, hii minada of course inaleta activity ndani ya soko, watu wanawekeza, lakini vile vile italeta activity katika secondary markets, lakini also kwa sababu ukwasi unaongezeka, bondi ikiwa reopened, manake ile size ya ile bondi inakuwa inaongezeka, italeta ukwasi. Lakini vile vile kabla ya hayo yote, serikali vile vile inahitaji kucommunicate jinsi ya kuendesha hiyo sera, na leo nimeona wametoa mwongozo, wameweza kutoa hii document inaitwa Bank of Tanzania Monetary Policy Communication Strategy. Yaani huu ni mpango kazi sasa wa kuweza kucommunicate haya mambo ya kisera yanafikaje mpaka yanafikia umma vipi, ili kuweza kufanya umma uweze kuadapt. Umma ukiweza kuadapt, that means trajectory ya uchumi inakuwa inaweza ukaendana sasa na pale ambapo Benki Kuu inataka huo uchumi uelekee. Kwa mfano, mfumuko wa bei ukiwa mkubwa, Benki Kuu kupitia governor ita communicate kwamba hey, mfumuko wa bei umekuwa mkubwa, tunataka uwe level hii hapa. Then wadau husika kupitia riba ambao kwa serikali saizi imeamua kwamba itakuwa ni riba ile ya siku 2 mpaka siku 7, wataweza kutake action on that, either kukopa zaidi ama kutokukopa zaidi ama riba kupanda ama kushuka kutokana na kile ambacho kinakuwa communicated na Benki Kuu. Of course hiyo ndio njia ambayo mabenki kuu mengi yamekuwa akitumia. Kwa mfano Marekani, leo Fed akizungumza akisema tunatarajia kupunguza riba, kesho market ina react. Kuna certain conditions ambazo zinatakiwa zifanikiwe ili hilo liweze kutekelezeka, ikiwemo active participation. Kwa hiyo ushiriki unavyokuwa hivi katika masoko yetu, inasaidia hata Benki Kuu kutekeleza fedha yake, sera yake ya kifedha. Lakini on another note, nimeona vile vile leo Kenya, for the first time nimeona vile vile kwamba Benki Kuu ya kule imeweza kutangaza mnada wa bondi ya miaka 10, lakini normally Kenya mnada kuponi inakuwa market determined, lakini safari hii Benki Kuu ya Kenya imeamua ule mnada waweke fixed coupon model ambayo hata Tanzania Central Bank huwa inaitumia. Wao wameamua kuweka ule mnada model iwe kuponi iwe 16%. Why wamefanya hivyo? Mtaalam Mr. Fortes naye ameshajiunga na sisi, ataweza kutuambia what is happening kwenye interest rate market hapa Afrika Mashariki mpaka kinapelekea appetite ya wawekezaji iwe juu katika haya masoko. Lakini nikiendeleza pale alipoishia Mr. Justin ni kwamba mnada wa last week wa last time wa 20 years, serikali ilikuwa inahitaji bilioni 137, lakini soko likaipatia bilioni 319, lakini ile kiasi kilichokubaliwa ilikuwa around bilioni 272, ambapo ikapelekea yield ambayo hii ni return. Kumbuka kuna coupon. Coupon ni ile riba unaolipwa fixed kila baada ya miezi 6, ambayo hii kwa bondi ya miaka 20 ni 15.49%. Lakini kuna kitu kinaitwa yield to maturity. Hii ni return unayoipata ukifactor in price ulionunulia ile bond husika. Yield ilipanda ikawa 15%, 15.82. Hii ilikuwa wastani wa ile yield. Kwa hiyo kama unavyoona ni kwamba maanake nini? Maanake watu waliweza kuipata hii bond kwa bei ambayo tunaweza tukaita ni discount, which was very favorable kwetu na kwa wawekezaji. Will that be the case next week? Now that is a question ya wewe kujiuliza pamoja na investment advisor wako, anaweza kawa Orbit, na kama huna investment advisor just come in Orbit Securities tupo kwa ajili ya kukuassist ili tuweze kupanga bei ya kushiriki. Mtu anaweza akashiriki vipi sasa katika hizi hati fungani? Kwa mfano mnada uko Jumatano na mnada upo kila Jumatano kuanzia asubuhi mpaka saa 5 asubuhi. Matokeo huwa yanatoka by saa 9 jioni kuendelea hapo, matokeo huwa yanakuwa tayari yameshatoka. Mtu anaanzaje? Kikubwa utahitaji tu kujaza taarifa zako za kimakazi kupitia fomu inaitwa CBS account, lakini vile vile unahitaji kuwa na TIN number, unahitaji vile vile kujaza akaunti yako ya benki, kwa sababu ile riba ama kuponi unaolipwa haiji kwa broker, inakuja moja kwa moja kwako. And the rest kwa kweli, ukishakuwa na hizo taarifa, the rest kwa kweli inakuwa ni mambo ya kikawaida tu ya transactions za kawaida. So hicho ndo kikubwa kinachoendelea katika masoko ya kifedha. Wiki ijayo kuna mnada. Sasa bila kupoteza wakati, naona Mr. Fortius ameweza kujiunga nasi hapa. Mr. Fortius, nimekutumia request to speak. Meanwhile, Mr. Abbas, karibu sana kwa ajili ya kujitambulisha.
Asante sana Mr. Ami, nashukuru. Mi kwa majina naitwa Abasi Adam Kimvuli, ni mwekezaji lakini pia ni mfanyabiashara na fanya biashara kwenye mambo ya media. Asante.
Asante sana, nashukuru. Mr. Fortius, nimetuma request to speak. Nimeona vile vile umeweza kunitumia, okay. So nimeona hapa vile vile kuna Mr. Kisuka ametuma request, bila shaka na swali la kuuliza. Mr. Fortius, karibu. So as we wait for Mr. Fortius kuweka mambo sawa, tuongelee tu what is happening especially kwenye hii mada yetu ya leo sasa ambayo imetuleta mahali hapa. Nawezaje kufanikiwa katika uwekezaji wa hisa? Kwanza huku kwenye hisa kuna mafanikio kweli, Mr. Abbas? Nijaribu kuleta hilo swali la kizushi kwanza. Tuanzie hapa as we wait for others. Karibu Mr. Abbas.
Kwenye hisa kuna mafanikio, tena kuna mafanikio makubwa. Nikitolea mfano tu kwa mimi mwenyewe binafsi, mi nimewekeza sana kwenye kampuni ya CRDB, ndio uwekezaji wangu mkubwa katika hisa upo huko. Kwa mwaka wa kwanza niliweza kupokea gawio shilingi, mwaka wa kwanza ilikuwa ni shilingi 36 ambayo ilikuwa ni 2022. Mwaka unaofuata ambao ni mwaka jana nikapokea shilingi 45. Na mwaka huu pia tunategemea gawio liweze kupanda pia. Lakini ukiachana na masuala ya gawio, lakini ukiangalia bei wakati naingia kwenye soko la hisa, bei ya CRDB ilikuwa ni shilingi 230 mpaka 240. Leo tunazungumzia bei iko 520. Kwa hiyo unaona ni ongezeko la zaidi ya asilimia 100. Kama mtu alikuwa ameweka mtaji wake wa milioni 10, sasa hivi anakuwa na capital gain iko zaidi inafikia kwenye milioni 20 na kitu na zaidi hapo. Kwa hiyo kuna mafanikio kusema ukweli, mafanikio yako mengi. Asante.
Of course juzi nilikuwa na foreign investor mmoja and alinipa picha nzuri sana ya wenzetu wanavyo approach haya masoko. Aliniambia kitu ambacho niliweza kukishika na actually kilibadilisha mindset yangu. Aliniambia, "Ami, tupo kwenye biashara ya volatility." Maana yake nini? Alisema, "Ami, tupo katika biashara ya bei kucheza, ila zinapanda ama zinashuka. Wawekezaji wengi huwa tunapenda kitu kisimame, kiwe fixed, Lakini akaniambia, "Ami, to be honest, ili uwe tajiri ama ili pige hasara unahitaji movement, lakini kwa kuwa tupo kwenye masoko ya hisa, kitu ambacho cha msingi kabisa ambacho unatakiwa kukipenda wewe kama mwekezaji ni volatility, ile movement ya bei kupanda na kushuka." Na leo tukawa tuna discussion nzuri sana na mwekezaji mwingine ambaye akawa anasema mimi ningeingia tu, nilikuwa naiona NMB ilivyokuwa shilingi 1,700, nilitakiwa niingie, ila sasa nikawa nasema ah, mbona sasa inaweza ikaanza kucheza cheza. Sasa hivi as we speak NMB kwa around 4,660, umeona. Na hapo hapo akasema lakini at least CRDB ndo inanipa moyo, manake kule niliweza kupata moyo wa kuingia around, ilikuwa around 270, umeona. Sasa hizi na trade at around 520. So hisa naweza nikasema katika masoko yetu hapa Tanzania ndio naweza nikasema ndo the most volatile asset class, eh? Kwa sababu huko ndo bei itapanda, huko ndo bei itashuka. Mm. Sasa kwa wale wawekezaji ambao sometime huwa tunapata pressure bei zikiwa zinashuka, sio tunaogopa sana, kwa sababu vile vile jana nilikuwa naongea na mwekezaji mwingine akawa ananiambia yeye anasema tu kwamba ami nasubiri CRDB ishuke bei na mimi nipate chance ya kuingia tena. But all in all tuko kwenye biashara ya volatility. Mr. Fortes, naona umeshajiunga nasi, karibu sana na pole kwa harakati zote za kujiunga, maanake nimeona mtandao ulikuwa unakuja alafu unatoka tena. Karibu.
Okay, asante sana, asante sana kwa hatimaye kuniunga.
Sauti ipo kwa mbali, kama unaweza ukawa karibu na mic.
Halo, hapo unanisikia?
Yes, perfect.
Nashukuru sana kwa kuniunga na nimechelewa kidogo, nafikiri changamoto ya mtandao. Kwa hiyo nafikiri labda niwashukuru ambao wameshajiunga mpaka sasa hivi. Sasa nikuachie uendelee kutumoderate, maana sijajua mmefikia wapi, nilikuwa siwasikii kabisa.
Okay, basi bila kupoteza wakati ya Mr. Abbas nikukaribishe ili tuweze kuanza sasa mada yetu ya leo ya nawezaje kufanikiwa. Na mimi nikuulize tu swali, nawezaje kufanikiwa katika uwekezaji katika hisa, kwa niaba ya wasikilizaji wetu wote. Karibu Mr. Abbas.
Asante sana. Ili kufanikiwa katika uwekezaji wa hisa kuna vitu vya msingi vya kufata, kwa sababu kama tulivyozungumza, hisa ni biashara na kila biashara inakuwa ina misingi au miiko ya kufata ili uweze kufanikiwa katika hiyo biashara. Lakini kitu cha msingi kwanza, ili uweze kufanikiwa katika hisa ni lazima uwe na long term vision, uwe na mawazo ya muda mrefu. Watu wengi sana, hii volatility tuliokuwa nasema Bwana Ami, ni kwa sababu watu wanataka kuwekeza kwa muda mfupi. Mtu anataka awekeze leo, baada ya miezi 2 ameuza. Ndio maana wanakuta watu wengi wanakuwa wanapata hasara au wanaona uwekezaji wa hisa ni kama hauna manufaa. Lakini ukiwa na malengo ya muda mrefu inakuwa inakusaidia wewe kuweza kuona jinsi gani kampuni uliowekeza inaweza kuanza kupanda bei na kuweza kuona capital gain. Kitu chengine ili uweze kufanikiwa ni lazima uchague kampuni nzuri. Eh, sasa katika kuchagua kampuni nzuri ndipo pale ambapo huwa tunawashauri watu waweze kujifunza jinsi gani ya kuchagua makampuni, jinsi gani ya kuchambua taarifa za fedha, ni vitu gani vya kuviangalia, kwa sababu usipochagua kampuni nzuri, maanake unaweza ukachagua kampuni ambayo ina management mbaya, management ambayo ina misuse fund. Unaweza ukachagua kampuni ambayo labda biashara yake wanayoifanya sio biashara muhimu katika maisha ya mwanadamu. Ni biashara ambayo labda revenue zake zinakuwa zinapungua baada ya revenue kuwa zinaweza zinapanda. Kwa hiyo ni kitu cha msingi pia kuweza kujua ni jinsi gani ya kuchagua kampuni nzuri na bora ambayo ina strong fundamentals, ni blue chip company, ni kampuni ambayo itaendelea kuwepo na kuwepo kama wewe ni mwekezaji wa muda mrefu. Kitu chengine pia cha kuweza kuzingatia ili kuweza kufanikiwa ni kuweza kwa wale ambao wanataka kununua na kuna kipindi wanataka waweze kuuza, kwa sababu kuna wengine wanasema mimi I will hold forever as long as kampuni inaendelea kuwa na fundamental nzuri, kwamba nitashikilia hii kampuni, sina mpango wa kuuza Nataka niwekeze for dividends. Lakini kwa wale ambao wanasema mi nataka niwekeze kwa muda fulani then nitauza hizi hisa, ni lazima uwe na exit price kwamba kampuni ikifika bei fulani mimi nitauza. Na ili uweze kufanikiwa katika hilo ni lazima uweze kujiwekea target kwamba kampuni, kwa mfano nijizungumzie mimi binafsi, wakati naingia kwenye uwekezaji na nikaanza kujifunza nikapata maarifa, nikasema kampuni kama CRDB ikigrow for 20% profit yake, net profit, profit after tax for 20% kila mwaka mpaka kufikia 2029 inaweza ikawa imefika kwenye 1 trillion profit after tax, na ikifika kwenye 1 trillion profit after tax inaweza earning per share ikawa ikafika pahali fulani, na ikifika hapo maana yake wanaweza wakatoa gawio kiasi fulani kutokana na sera yao ya gawio. Kama wakitoa gawio kiasi hiki na mara nyingi CRDB huwa ina trade around 10% dividend yield, maana yake bei zinaweza zikafika hapa. Ikifika hapa mimi itakuwa ni my exit price, nitauza na kuweza ku exit sokoni. Kwa ni muhimu kwa wale watu ambao wanataka siku moja kuja kuuza hisa zao, basi ni kuwa na exit price, kwa sababu kuna watu unakuta bei imefika kiasi fulani, anakuwa hana maamuzi ya kufanya, je, niuze au nisiuze? Na pia kitu chengine ni kupunguza greed katika hiyo. Watu wengi sana wanakuwa na tamaa kwamba bei imefika, alijiwekea ikifika 2000 nauza, lakini imefika 2000 anasema hii itafika 3000. Unaweza ukashangaa isifike 3000 na ikaweza kurudi chini. Lakini kitu chengine cha kuweza kufanya ili uweze kufanikiwa katika uwekezaji wa hisa ni kuweza kufuatilia taarifa za taasisi mbalimbali kama BOT, kama National Bureau of Statistics, na pia kuweza kufuatilia habari mbalimbali, kwa sababu kama tulivyosema hisa ni biashara na biashara huwa zinakuwa zinaathiriwa na habari mbalimbali. Kwa hiyo kama wewe ni mwekezaji umewekeza kwenye sekta ya benki, ni muhimu kufuatilia sehemu kama BOT, huwa wanatoa taarifa za fedha, kama Monthly Economic Review ambayo inatoa taarifa za uchumi kwa ndani ya mwezi, uchumi umeperform vipi, na kuna segment mule ambazo kwa mfano kama credit to private sector, mikopo kwenda kwa sekta binafsi, ni muhimu kwa wewe kuweza kufuatilia hizo. Tunapozungumzia National Bureau of Statistics huwaga wanatoa review ya GDP, ni sekta gani zimechangia kwenye pato, kwenye GDP, ni sekta gani zimeongoza katika ukuaji. Kwa hiyo inakuwa inakupa urahisi wewe kuweza kujua kama ni sekta ya benki ndio imeongoza kwa ukuaji, maanake inakupa wewe confidence kuweza kuwekeza zaidi katika hisa ambazo zina deal na financial and insurance sector. Kwa hiyo ni muhimu kuwa unafuatilia taarifa za sekta za taasisi mbalimbali wanazokuwa wanatoa, ni muhimu sana. Kitu chengine ni kuweza kujua ni sekta zipi ambazo zinakuwa na zinachangia pato la taifa. Kama hapo nilivyosema awali, taarifa hizo unaweza ukazipata kwenye National Bureau of Statistics kwenye website yao, kujua sekta ipi ambayo inachangia pato la taifa GDP kwa asilimia kubwa. Tutaangalia kwa mfano, nilikuwa naangalia juzi mpaka kufikia third quarter mwaka jana, sekta ya kilimo ndio ilikuwa inachangia kwa asilimia kubwa ikifuatiwa na sekta ya financial and insurance. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa kama ni hizi sekta ndio zinachangia, maanake zinakuwa zinafanya sorry, zinakuwa kwa asilimia kubwa, zinakuwa zina mapato kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni wakati wako wewe mwekezaji kuweza kuwekeza katika sekta hizo, na pia kuangalia ni sekta gani zinakuwa zina growth. Katika ile ile report ukiangalia ni financial and insurance sector ilikuwa kwa zaidi ya asilimia 18. Kwa hiyo ni muhimu kuwa unafuatilia ni sekta zipi, na hii inakusaidia tu sio tu kwenye hisa, lakini hata wewe ukiwa mfanyabiashara, kwa sababu pesa hufuata mkondo. Kwa hiyo kama hizi sekta ndio ambazo zinachangia kwenye pato la taifa, kwa hata wewe biashara yako unaotaka kufanya unakuwa unaangalia sehemu hizo ambazo zinaweza zinachangia kwa asilimia kubwa. Pia vile vile kuweza kuangalia mienendo ya government bonds kama hapa Ami mwanzoni alivyokuwa anasema, ametupa taarifa kuna reopening zimetokea. Hizi pia huwa linaathiri mwenendo wa soko la hisa, na wewe unaweza kutake advantage katika hilo.
Mara nyingi kwenye bondi kukiwa kuna perform vizuri, unakuta huku kwenye hisa kidogo bei zinaanza kushuka, na ni wakati wako mzuri wewe kuweza kununua hisa katika bei nafuu, kampuni nzuri ambazo zina trade katika bei nafuu, na wewe kuweza kuzihold kwa muda mrefu na kuweza kupata capital gain yako nzuri. Kwa hiyo ni muhimu kuwa unafuatilia hii mienendo ya government bonds. Lakini pia ili uweze kufanikiwa katika uwekezaji wa hisa ni kuweza katika ile kampuni unayowekeza ni vizuri kuweza kuijua hiyo kampuni inafanya nini, na hicho kitu wanachokifanya basi uweze kukijua kwa uzuri vizuri kabisa, uweze kukifahamu. Kama nilivyosema hapo awali, mimi nimewekeza sana kwenye sekta ya benki na imenipelekea mpaka nimeanza kuifuatilia na kuisoma sekta ya benki inafanya kazi vipi, ni vitu gani nikiviona kwenye sekta ya benki ni viashiria ambavyo si vizuri. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kujua. Juzi nilikuwa na watu fulani tunaongea kuhusu masuala ya hisa. Kuna mtu nikawauliza tu swali, kuna watu wamewekeza katika kampuni ya Nicole, nikawauliza tu nani CEO wa Nicole, wote walishindwa kujibu, kwa sababu watu wengi wana kawaida ya kuwekeza kwenye kampuni ambayo hawajui hata management iko vipi, nani kiongozi wa hiyo kampuni, hiyo kampuni inafanya nini. Kuna mtu amewekeza kwenye hiyo kampuni, unamuuliza bwana, hii kampuni ina deal na nini? Ah, mimi sijui, niliambiwa tu ninunue. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kujua hiyo kampuni unayowekeza inadili na kitu gani, inafanya nini. Kwa itakuwa inakusaidia wewe ni vitu gani ukiviona ni vitu ambavyo labda si vizuri kwenye kampuni na kampuni inaweza kuelekea kupata hasara, na wewe ukaweza kuexit mapema kabla haujapata hasara. Lakini pia ili uweze kufanikiwa ni muhimu kujua aina ya kampuni unayotaka kuwekeza. Kwa sababu kuna kampuni kuna growth stocks, kampuni ambazo zinakuwa, kuna kampuni ambazo zenyewe ni kampuni ambazo zinafanya biashara ambayo kwenye sekta, kwenye hali yoyote ya uchumi yenyewe itaendelea kufanya vizuri. Kuna kampuni ambazo zenyewe zinategemea uchumi uwe mzuri ili ziweze kufanya vizuri. Kwenye uchumi ambao sio mzuri, zenyewe huwa zinaathirika zaidi, hasa kwa mfano tukichukulia mfano tu sekta ya benki yenyewe kwenye uchumi ukiwa hauko vizuri, zenyewe huwa zinaathirika zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kujua kwamba hii kampuni ninayotaka kununua inaangukia kwenye aina gani ya hisa au aina gani ya kampuni. Ni wakati gani hii kampuni itafanya vizuri zaidi, ni wakati gani hii kampuni inaweza isifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivyo ni vichache ambavyo niliona ni share leo ili mtu aweze kufanikiwa katika uwekezaji wake wa hisa. Asante.
Asante sana Mr. Abbas. Mr. Karibu kwa ajili ya maswali, maanake umekuwa kimya kwa muda mrefu.
Ami, Ami, umeniita mimi?
Yes, nimekuita kwa ajili ya maoni pamoja na swali kwa Mr. Abbas kama litakuwepo.
Ah, okay. Asante sana. Maana wakati unamshukuru Abbas hapo ukawa umekatika. Sasa umerudi ghafla unasema karibu. Sasa sikujua umeniita mimi au kuna mtu mwingine umemuita. Sasa kama ni mimi kwanza nimshukuru sana Abbas kwa hizi dakika takriban 10 amefupisha mambo ya msingi sana ambayo kimsingi yanajibu hii mada yetu ya leo.
Karibu.
Ni mambo yapi ya
Nasikia kwa mbali Mr. Fortius.
just hapo
Hapo safi safi sana.
hapo unanisikia?
Hapo safi sana.
Okay. Sawa, nashukuru sana kwa sababu kwa takriban dakika 10 hapa Abbas amefafanua au ameelezea mambo ya msingi sana kwenye mambo ya kuwekeza ambayo yote hayo yanajibu swali la leo ambalo limeulizwa kwamba naweza kufanikiwa kwenye uwekezaji wa hisa, kwa sababu kama alivyofafanua umuhimu wa taarifa ndo jambo la msingi na ndo mambo yenyewe ya financial literacy, kwamba ujue unachofanya wakati unaingia kwenye haya mambo ya pesa Na inapunguza kitu wataalamu wanakiita information asymmetry, kwamba ujue wakati unaingia ni kitu gani ambacho unanunua na ujue background ya uamuzi wako. Na amefafanua jambo la msingi kwamba unapokuwa unaingia uangalie kabisa mlango wa kutokea ni upi. Nafikiri kwenye capital markets au kwenye hizi chumi za kikapitalisti huwa anasema kwamba faida inatengenezwa pale unapokuwa umeingia, unakuwa umeshajipigia hesabu zako, unajua kabisa kwamba nitakapotoka nitakuwa nimetengeneza faida kiasi gani. Nakushukuru sana Abbas kwa kuvolunteer hizo information ambazo kweli zitatusaidia wengi. Labda nilikuwa na swali dogo nitaka kuuliza hapo kwamba Abbas, kwamba umeelezea kwamba unatengeneza ile exit strategy yako unaitengeneza pale share inapokuwa inapanda. Ikitokea umeingia lakini fundamentals zikabadilika, flow unaiwekaje? Yani kwamba sasa imeanza kushuka, imeanza kushuka, ni wapi ambako unasema labda na set target ya chini kwamba hapa bwana mambo yameharibika, naweza nikatoka? Unatumia criteria gani?
Asante sana. Tukumbuke kwamba kupanda au kushuka kwa bei mara nyingi huwa inakuwa ni market sentiments, ni sentiments za wawekezaji, lakini kampuni inaweza ikawa bado iko na strong, ikawa iko bado ina strong fundamental. Kwa mimi kikubwa ambacho huwa nakiangalia ni fundamental za kampuni. Kama nilivyosema, ni muhimu mtu kuwa unachambua taarifa za fedha za kampuni kila wanapokuwa wanatoa. Kwa hiyo mimi hata kama bei inashuka, lakini kama kushuka kwa bei kunasababishwa tu na sentiments za wawekezaji, kwa sababu mfano kwa sisi hapa kama soko letu, mara nyingi unakuta bei zetu zinapanda sana wakati wa gawio, na baada ya gawio unakuta kaunta nyingi sana bei huwa zinashuka au zinakuwa zinakaa hapo kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi huwa naangalia fundamentals za kampuni. Kampuni inatoa taarifa zake za fedha, huwa nafanya analysis, naona kwamba hapa bado kampuni iko vizuri, inaendelea kufanya vizuri, hata kama bei yake inashuka, ni wakati wa mimi kuweza kununua zaidi. Lakini kama bei inashuka ni kwa sababu kampuni inafanya vibaya, basi ni wakati wa mimi kuweza kuexit, kwa sababu kampuni inaweza ikawa inashuka pia kwa sababu ya habari tu. Kuna habari watu wameisikia na ikafanya watu waweze kupanic, ikawa sio fundamental, ni sentimental news. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi huwa nakizingatia kwenye maamuzi ya kuuza au kununua. Asante.
Okay. Asante sana kwa hayo majibu mazuri. Labda kitu kingine ambacho nilitaka utufafanulie au utushauri, ile speculation au short term position kwenye haya masoko ya mitaji, naweza nikasema ni huruka ya asili ya baadhi ya wawekezaji, sio kwamba wote long term investors. Sasa sijui kwenye hao ambao wana take short term position au unawapa ushauri gani wale ambao unashauri acha waachane na mambo ya betting na nini, waje kuspeculate kwenye hizi short term price movement, unawapa ushauri gani kwenye soko letu?
Ushauri nawapa hawa speculators ambao ni short term traders ni kitu ambacho mtu anaweza akakifanya, lakini kinahitaji maarifa sana na kinahitaji information sana, lakini pia sio kitu ambacho ni cha uhakika, kwa sababu kuna mtu mmoja yeye aliniambia huwa anafanya mchezo taarifa za fedha zikikaribia kutoka ananunua ile Disemba, bei zikipanda anauza, lakini hapa katikati unaweza ukakuta kuna kitu kikaweza kutokea na kikafanya bei zisiweze kupanda kama vile ulivyotarajia, ukajikuta unapata hasara. Kwa mfano tulivyoona tu hizi reopening zimeweza kutangazwa kwa utafiti tu mdogo niliofanya nimeona hata volume ya baadhi ya kaunta imepungua, sio kama kawaida tulivyozoea miaka miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo mi nawashauri watu wengi wawe na long term vision ya kuwekeza angalau miaka minimum sana miaka 5, lakini 10 years and above inakuwa ni kitu kizuri zaidi. Asante.
Okay, nashukuru kwa huo ushauri. Sasa asilimia kubwa ya wawekezaji wakiwa na hiyo long term view, huoni kwamba itapunguza liquidity kwenye hizi daily trading kwenye soko?
Haiwezi ikapunguza liquidity kwa sababu kuna mimi ambaye naanza kuwekeza leo, after 10 years maana yake nitauza, kuna mwingine atakuwa anaingia wakati huo. Kwa hiyo mimi ninayeingia leo nitakuwa nataka kuhold for 10 years, sio wote ambao tumeingia wakati mmoja, kwa sababu kama tunavyojua soko letu limeanza 1998 kama niko sawa. Kwa hiyo trading zitaendelea kufanyika kwa sababu wote hatujaingia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuna watu ambao wameingia before 10 years ago watataka kutoka, kuna wengine wanaingia watataka kutoka. Kwa hiyo sidhani kama itapunguza liquidity, lakini pia kitu ambacho ni cha msingi tuendelee kutoa taarifa, tuendelee kutoa maarifa kwa watu wengine, kwa sababu tukiangalia market participation bado ni ndogo, chini ya 1% ya Watanzania ndio wanashiriki katika soko letu. Ukiangalia kwenye taarifa ya CSDR, CDS account ziko below 1% ambazo ziko zimefunguliwa, na unaweza ukakuta umo umo kwenye hizo account bado kuna account ambazo ni dormant ambazo hazifanyi trading. Kwa hiyo tukiongeza participation, tukiendelea kutoa taarifa na watu wakapata positive information about stock market, basi liquidity itakuwa kubwa sokoni. Asante. Lakini pia kitu cha msingi, sio kwamba ukisema miaka 10 basi iwe miaka 10, kwa sababu unaweza ukawa umenunua hisa leo ila kutokana na market sentiments unaweza ukakuta hisa yako imefikia your exit price ndani ya mwaka, ndani ya miezi 6, basi unaweza uka exit, kwa sababu tumeona baadhi ya counter. Nakumbuka wakati naingia kwenye soko la hisa niliiona Tanga Cement ikiwa shilingi 400 na ikapanda kwenda mpaka shilingi 2400 ndani ya muda mfupi sana, miezi michache sana. Kwa hiyo unaweza uka exit. Kwa hiyo sio lazima kuhold miaka 10 kama unaona bei imepanda maradufu ndani ya muda mfupi, labda kutokana na sentiments na habari tu ambazo zilikuwepo. Kwa mfano kama kipindi kile baada ya kutangazwa kwamba kuna kampuni itainunua Tanga Cement kwa bei fulani, basi market ikareact na kuweza kupandisha bei, basi unaweza ukauza na kuexit sokoni. Asante.
Okay, nakushukuru sana Abasi. Sasa nikurudishie Ami kama bado unatusikia ili uendelee kumoderate hii session yetu ya leo.
Yes. Nilikuwa na swali kidogo. Kuna kitu hapo Mr. Abbas alikizungumza ambapo nilikinote kama ndio moja ya makosa maarufu ambayo tumekuwa tukiyasikia investors wameyafanya, lakini at the end of the day, kwa sababu ni nature yetu kuto ku take responsibility, basi mtu anaamua kuzichukia hisa. Mr. Abbas amesema kwamba alimuuliza mtu kwamba kwa nini unamjua CEO wa Nicole? Akasema hamjui. Watu wakasema hawamjui, lakini akasema moja kitu ambacho amekisikia ni kwamba watu wanasema nimewekeza hii kampuni kwa sababu nimeambiwa hivyo. Nilikuwa natamani Mr. Abbas highlight kwa uzoefu wake, kwa sababu najua yeye ni mtu ambaye anazungumza na watu wengi. Ni makosa yapi ambayo watu wamekuwa wanayafanya ambayo yanapelekea kwa kweli akiavoid hayo vile vile atamfanya sasa aweze kufanikiwa kupitia uwekezaji wa soko la hisa.
Asante. Makosa ambayo watu wengi ambao nimekutana nao unakuta wanakwambia na yanawafanya wanakuwa wanalichukia soko la hisa. Wengi ni hawaelewi nini ambacho wanaenda kukifanya au nini ambacho wanaenda kukiwekeza. Unakuta mtu anakwambia, "Sasa hii hisa haiuziki, kampuni siinunue." Yani mimi nimewekeza kampuni fulani, sasa kama haiuziki siwainunue wao. Kwa hiyo unaona kabisa hapa kuna mtu aliwekeza kwenye kitu ambacho hakijui. Hajui kabisa ni nini ambacho anaenda kukiwekeza, hisa ni nini, inafanyaje kazi. Kwa hiyo unakuta tu mtu amesikia, na unakuta watu wengi ndio hiyo kushawishiwa tu. Kuna IPO inatangazwa, inauzwa wakati huo, mtu anakuwa anashawishiwa tu, bwana nenda kanunue, anaenda kununua. Na watu wengi sana tukiulizana ambao wamewekeza kwenye hisa, ni asilimia chache chache sana ambao wanaweza kusoma taarifa za fedha za makampuni. Yaani kwa uzoefu tu wa muda mchache niliopo sokoni, taarifa ya fedha ni moja ya nyenzo muhimu sana mtu kuweza kuijua, kuweza kuisoma ili aweze kufanya maamuzi aidha ya kununua au ya kuuza, kwa sababu mara nyingi kampuni mpaka inaanza kutengeneza hasara maybe haianzi tu from nowhere, haianzi ghafla.
Kuna viashiria ambavyo vinaanza kutokea taratibu taratibu, na watu wengi sana katika soko letu huwa wanapenda tu kusikia ile taarifa ya gawio. As long as kampuni imetoa gawio, wao hawataki kujua taarifa yake ya fedha iko vipi, kwa sababu kampuni inaweza ikatoa gawio kwa kutumia retained earnings za kipindi cha nyuma. Kampuni ikawa imetengeneza hasara au profit yake imeshuka, lakini ikatoa gawio kutumia retained earnings ambazo wamezitengeneza wakati wa nyuma. Kwa hiyo ni muhimu sana wawekezaji ambao wanataka kuwekeza katika hisa, kama hautaki kujifunza kusoma taarifa za fedha, basi kuwa na mshauri ambaye anakushauri mambo ya kifedha. Kama hapa Ami amesema Orbit wanatoa hiyo service for free. Na kuna watu wengine ambao wanatoa hiyo service. Kwa kuwa na mtu ambaye unaweza kuwa unamuuliza taarifa za fedha zimetoka, nifanyeje, niuze, ni hold, ninunue nyingi, nifanye nini? Hii itapelekea sana watu wengi kuweza kupunguza uwezekano wa kupata hasara na kulichukia soko la hisa. Na kitu chengine ni watu wengi wanapata ile fear of missing out. Kuna mtu anakuja akwambia, mbona sasa hivi naona kwenye group humu watu wengi wananunua kampuni fulani, na yeye anataka anunue kwa sababu wanaona watu wengi wananunua ile kampuni, lakini hajui kwa nini watu wananunua ile kampuni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kusummarize unakuta ni watu tu wanashindwa au hawataki kutafuta information na hawataki kujifunza ni kitu gani ambacho wanaenda kukifanya. Asante.
Asante, asante Mr. Abbas. Nikuruhusu uendelee na mada sasa, maana tulikuwa tuna maswali, bila kusahau wasikilizaji, kama una swali moja unaweza uka request to speak, nikakupatia hiyo approval. Pili, unaweza ukauliza kwenye text, unaweza ukaandika kwenye chat yetu hapa tukakujibu hilo swali. So karibuni sana wasikilizaji wetu kwa maswali. Meanwhile, Mr. Abbas, karibu kuendelea na mada.
Mimi Mr. Ami nilikuwa nimemaliza vile vitu ambavyo nilikuwa nimeviandaa kwa ajili ya wetu kuweza kusikia ni vitu gani ambavyo vitawasaidia au vinaweza kufanya mtu aweze kufanikiwa katika uwekezaji wa hisa. Lakini all in all naendelea kusisitiza kwamba watu tutafute maarifa ya hichi ambacho tunaweza kukifanya. Watu wengi sana wamekuwa wanawekeza blindly, wanaenda hawajui, yani hawafahamu nini ambacho wanaweza wanakifanya, nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kuweza kutafuta maarifa ya kile ambacho wanataka kwenda kukifanya, kwa sababu kwenye hisa bila maarifa unaweza ukajikuta unapata hasara, na kama hutaki labda kutafuta maarifa, basi uweze kwenda kuwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja, kwa sababu kule wao wanawekeza kwa niaba yako na wana wataalamu ambao wanaweza kufanya hizo fundamental analysis, na wewe unawapa pesa yako na wao wanawekeza kwa niaba yako na wanaweza kukupa ritani ambayo inakuwa inapatikana. Lakini kama unataka kuwekeza mwenyewe moja kwa moja kwenye hisa, basi ni muhimu sana uweze kujifunza ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvijue. Naonaga Orbit wanatoa analyst note, wanatoa mule KPIs ambazo kampuni unakuta imeperform vipi. Basi ni vitu wewe unaweza kuvijua ukisoma ile analyst note wakisema gross margin profit uweze kujua ni nini, net profit margin uweze kujua ni nini, operating profit margin uweze kujua ni nini, interest coverage ratio akizungumzia uweze kujua ni nini, kwa sababu ndio vitu ambavyo vinakuguide wewe katika kuweza kujua kwamba hii kampuni ina perform vipi. Asante sana Mr. Ami.
Asante sana Mr. Fortius. Uliuliza swali zuri sana kuhusu kwanza Mr. Basi, asante sana, asante sana kwa mawaidha mazuri sana pamoja na presentation nzuri sana kuhusu nini cha kuzingatia. Sasa nilikuwa nataka nimuulize Mr. Fortius kwa sababu yeye amekuwepo kwenye soko kwa muda mrefu sana na aliuliza swali zuri sana la when to exit. Tuliona soko lilipika 2015, the likes of CRD, I mean the likes of TCC zilifika 17,000, naambiwa mpaka 20,000 huko. The likes of TBL ziliweza kufika bei za juu kabisa, sio kama hii 10,400 tunaiona saizi.
Lakini hapa mbele kidogo tukaona kampuni kama Jatu zilikuja, iliingia sokoni kwa bei ya hisa shilingi 500, ikapanda hadi 2,400, then ikashuka tena. Mr. Fortius, na Lili, najuaje muda gani wa ku exit na kiashiria gani kitaniambia saa hizi market imepeak? Ama vile vile kuna element ya gut feeling, ile hisia ya sita. Mm? Karibu Mr. Fortius vile vile.
Okay, asante sana. Unajua ile graph ya movement ya prices kujua imepeak huwa tunaijua ikishapita, lakini ukiwa ndo bado una ride kwenye hiyo graph pengine ndo inapaa au hata kama inashuka kujua kwamba hapa imefika chini, au kwa hiki tunachokiongelea kwamba kama inapanda kujua kwamba hapa imepeak, huwa hatuijui mpaka pale ambako imeshapiki. Sasa ndo umuhimu wa hiki alichokielezea Abbas kwamba wewe mwenyewe kwenye ile investment strategy yako na falsafa yako ya uwekezaji, wewe jiwekee strategy, jiwekee exit point ambao kwako utakuwa umefaidi kwamba hapa nimetengeneza faida, kwamba hata uki exit ikaendelea kupanda usije ukaanza kuumiza kichwa kusema ah, waliobaki mbona wanafaidi zaidi. So kama ulivyoelezea historia wakati 2014 15 wakati bei zinapanda kwa kasi zote, nafikiri kaunta zote kama CRDB, NMB, TCC na TBL, kuna ambao walifanya maamuzi mazuri na pia walikuwa nayo falsafa wakauza, lakini wengine wakasubiri kwamba okay, ngoja nisubiri ipande zaidi. Nakumbuka ilivyoanza kushuka iliporomoka kiasi kwamba wengine walinasa huko huko baada ya kuuza kwenye hiyo bei zilizokuwepo za 17,000 18,000, bei ikashuka mpaka kwenye 10,000 huku chini. Kwa hiyo unakuta mtu kama huyo anakuwa na chuki na soko, kumbe angekuwa na strategy nzuri na falsafa nzuri, ange take nani profit yake, akatoka akahesabu faida, akavizia kaunta nyingine ambazo zimekaa vizuri. Kwa hiyo kile alichokielezea basi ndo kitu cha msingi sana cha kuingia kwenye soko ukikijua, ili hata zile price movement zisije zikakuaffect wewe kisaikolojia au kwenye familia yako, kwa sababu tu au umepata faida lakini ukatamani faida kubwa zaidi, au ukapata hasara kwa sababu umesubiri sana bei zikashuka. Kwa hiyo nafikiri hicho ndo nachoweza kuongezea hapo Bwana Ami, kwamba kumbe strategy ni kitu cha msingi sana, na labda ambacho naweza nikaongezea ni kwamba soko halina emotions. Kwa hiyo ukiona limekupiga umepata hasara, usilichukie soko, wewe rudi chini, piga hesabu zako, uingie upya. Kwa hiyo kitu cha msingi vile vile ni kutoingiza emotions kwenye haya mambo ya soko market. Ile hata kama ukikasirika, pesa hazijui kama umekasirika. Hiyo ndo bahati mbaya ya mambo ya capital markets. Kwa hiyo hicho ndo nachoweza kuongezea, Ami.
Asante sana Mr. Fortius. Nimeona kulikuwa kuna mtu ana swali alafu ghafla nimeona tena amepotea, but nadhani ata request tena and then tuta accept. Ah, kitu ambacho kikubwa ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nina kinotice vile vile sokoni recently ni kwa sababu ya nature ya biashara yetu, watu vile vile wanakuwa wanataka ku over diversify, nadhani one can say that. Lakini nimenotice Mr. Abbas, wewe umesisitiza kabisa kwamba uko wewe kwanza upo benki moja. Labda nilitaka kujua strategy yako wewe, hutaki kudiversify kama hawa wengine ama hutaki unaona ni utadiversify kwa sababu kuna huo msemo mwingine kwamba sometimes diversification inapunguza returns. Kwa nini concentration yako iko eneo moja zaidi?
Mimi sio muumini sana wa kudiversify kwa sababu naamini kampuni niliyoichagua ni kampuni bora, ni kampuni strong, ni kampuni ambayo ina historia nzuri ya utendaji. Kwa hiyo nataka nijenge portfolio ifike pahali ambapo yani pahali pazuri hata nikisikia bei imedouble najua utajiri wangu umedouble maradufu. Lakini unakuta watu wengi wanakuwa na hiyo tu ili yani amesikia tu diversification, kwa hiyo inabidi tu ni diversify. Unakuta mtu ana hisa 1,000 huku, ana hisa 500 huku, ana hisa 2,000 huku, ana kampuni saba zote kaweka 500, anakwambia amediversify.
Kwa hiyo kwa mimi, kwa strategy yangu nilikuwa nataka mi ni concentration strategy na concentrate na counter moja ifike mpaka pahali fulani, then nitahamia kwenye counter nyingine. Kwa nini nafanya hivyo? Ndo kwa sababu kama hiyo niliyotoa, niweze kufika pahali kwamba hisa imedouble, basi mimi nakuwa nimetengeneza hela nzuri. Lakini unakuta mtu amewekeza 500,000 au 200,000, imedouble sawa, imetoka 200,000 imeenda 400,000, huoni kile kitu kikubwa ambacho umeweza kukitengeneza. Asante. Kwa hiyo na ukiweza kuchagua kampuni nzuri, na ndio maana na wengine unakuta wana diversify ni kwa sababu tu hajui nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo anaweka weka tu ambapo kutakuwa kume boom basi ndo huko huko. Lakini ukiwa unajua nini ambacho nakifanya, unafuatilia taarifa za fedha, unaweza kuchambua kampuni vizuri na kujua utendaji wake vizuri, basi unaweza kufanya concentration strategy, ukaconcentrate na counter moja ikaperform vizuri, ukahamia kwenye counter nyingine na kuweza kujua ni kampuni gani ambazo naweza nikanunua, kwa sababu pia unaweza mi nikiangalia labda naweza nikaangalia kwamba kaunta zingine nikiwekeza hapa naweza sipati return nzuri kama nikiwekeza kwenye kaunta hii. Mfano tu nikizungumzia tukiangalia sasa hivi kutokana na sera za gawio za CRDB na NMB, ukiangalia ukiwekeza kwenye CRDB unapata dividend yield kubwa kuliko ambayo ukiwekeza kwenye NMB. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo pia vinakuwa vinani drive na kuwa labda na concentrate na kaunta moja. Asante.
Okay. Kitu ambacho najifunza kikubwa ni kwamba lazima uwe na a unique strategy ya kwako ambayo unaiamini, and that is a good sentiment. Mr. Fortius, duniani tunaona the markets are going wild. Wawekezaji wapo kwenye hisa, wapo kwenye bonds, wako kwenye collective investment schemes, lakini Tanzania tumekuwa tukiona watu wakiwa wanataka kufanya one versus the other. Sawa, yani inakuwa kama nikivaa jezi nyekundu basi siwezi kuvaa jezi ya blue. Mm? Hilo nalisemaje? Kwa sababu na I'm sure lazima tuwe tuna mseto mzuri. Diversification sio kuwa, naamini sio kuwa na hisa ya CRDB then DSE then NMB or whatsoever. Sometimes inaweza ikawa kuwa na asset classes mbalimbali. Unawaambia nini wale ambao wanakuwa labda wameshakuwa too concentrated labda na asset class fulani, inaweza ikawa bonds, inaweza ikawa vipande. What is your comment on that? Karibu Mr. Fortius.
Okay, asante sana Mr. Ami. Namshukuru Abbas kwa kutuelezea vizuri falsafa yake. Unajua falsafa ya mtu ya uwekezaji ni kitu binafsi, kwamba inaendana na huruka yake, inaendana na matarajio yake, inaendana na malengo yake, inajumuisha vitu vingi sana ambavyo vinaendana na financial plan yake. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho kama zilivyo alama za vidole, sio rahisi kuwa na strategy ambazo ziko sawa kwa watu wote. Unaweza kukuta strategy moja inafanya kazi kwenye theory, imekuwa approved kwenye baadhi ya statistics, lakini mtu mwingine ukakuta malengo yake, labda zile assumptions walizotumia kutengeneza hiyo diversification model kwake hazi apply. Kwa hiyo unakuta kunakuwa na watu wana strategy tofauti, na ule msemo nafiwa, kuna msemo maarufu anasema "Don't put all eggs in one basket", ambayo ina support hiyo diversification. Lakini nafikiri watu kama nafikiri marehemu Charles Munger, partner wake Warren Buffett, ambaye alisema "Put all your eggs in one basket and watch that basket." Kwa hiyo ni strategy ya watu tofauti tofauti, na unakuta mtu ambaye hana muda mkubwa wa kufuatilia sana haya masoko, na unakuta okay, huyo ndo anaweza akasema okay, hapa panaweza pasifanye vizuri, hapa pakafanya vizuri, na unakuta anakuwa anasambaza huo uwekezaji wake. Lakini kwa mtu ambaye ana muda wa kufuatilia, anaamua kukaa sehemu moja. Kwa hiyo kimsingi naye anakuwa kama ni mfanyakazi kwenye hiyo sekta au kampuni ambayo ameingia, anafuatilia wanafanyaje kazi, anafuatilia expenditure pattern zao. Ndo mtu kama huyo anajaribu kufuatilia hata Yale magawio au ule uongozi ukoje, mabadiliko ya uongozi yana affect vipi utendaji wa hiyo kampuni yake. Kwa hiyo ni muda tu ambao unaokuwa nao, ukiendana na ile falsafa yako, unakuwa na hiyo strategy ambayo umeichagua. Kwa hiyo kila mtu lazima atakuwa na strategy tofauti tofauti, na sio lazima ambayo inaleta maana kwa mtu mmoja ikawa inaleta maana kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ndo uzuri wa haya masoko kwamba lazima kuwepo na hiyo wanaita diversity of ideas, na ndo kitu cha msingi kwenye price discovery au kwenye utambuzi wa bei kwenye haya masoko ya umma. Hicho nafikiri ndo nachoweza kuongezea kwenye hilo swali ambalo umeniuliza.
Asante sana Mr. Fortius. Mr. Abbas, nilikuwa nataka nipate vile vile na we maoni yako katika ishu kama hii hii. Maanake wengine wanaweza kusema Mr. Fortius ni market practitioner. La sasa nilikuwa nataka vile vile touch ya investor. Karibu sana.
Touch ya investor kwenye upande upi? Sorry, nilitoka kidogo.
Nilikuwa nimesema kwamba unakuta kuna your strategy is personal kama alivyosisitiza Mr. Fortius kwamba hii ni kama DNA ya mtu. Lakini sometimes nilicho notice sokoni hapa ni kwamba unakuta labda kuna mtu yuko overly concentrated labda kwenye government bonds, mwingine labda yuko overly concentrated kwenye vipande umeona, lakini hajaweza kucover asset hizi classes zote ambazo zipo sokoni kuweza kutake advantage. Yapi maoni yako kuhusu engo kama hiyo?
Ah, okay. Kuna kitabu kimoja nilisoma wanakuambia sometimes maamuzi yetu ya uwekezaji huwa yana base na sometimes historia zetu. Kuna mtu mwingine kutokana na historia yake unakuta baba yake aliwahi kupataga hasara kwenye hisa, yeye hisa hataki kuisikia kabisa. Kuna mwingine alipataga hasara kwenye labda vipande, yeye vipande hataki kuvisikia. Lakini pia inategemea na nature ya mtu, kitu gani anafanya. Unajua, mimi kwa sababu ni mfanyabiashara, unakuta ni risk taker. Kwa hiyo pahali ambapo pametulia tulia na fixed income sio pahali pangu kwa mimi kama mfanyabiashara. Mimi mfanyabiashara nataka niweke hela hapa nione kesho imekua, kesho kutwa imekua. Yani napenda hivyo. Hizo riski ni vitu ambavyo nimevizoea. Sasa unakuta kuna mtu mwingine labda kutokana na anachokifanya, labda yeye ni mwajiriwa, anapata mshahara na fixed income, kwa unakuta yeye anapenda mahali ambapo pako safe safe. Lakini pia unakuta jenda zetu wanaume na wanawake tuko tofauti kidogo katika kufanya maamuzi na kwenye maamuzi haya ya uwekezaji unakuta wanawake wengi wanapenda pahali ambapo pako safe. Ndio maana unakuta wengi sio washiriki sana kwenye hisa huku, wanakuwa ni waoga waoga, wanapenda pahali ambapo pametulia tulia huku kidogo. Kwa hiyo inategemea vitu vingi, lakini pia kama alivyosema Mr. Fortius ni kwa sababu wengine hawana muda wa kufuatilia hizi taarifa za fedha. Mwingine anakwambia zinahitaji mahesabu mengi, kuanza kufuatilia huku, sijui nimesoma ripoti ya BOT, nimesoma nini. Mwingine hataki hivyo vitu, kwa hiyo unakuta anaamua tu kuweka hela yake pahali ambapo nimeweka hapa, kila baada ya miezi 6 napata hiki, basi inakuwa ni hivyo, ndo zinaweza zikawa sababu. Asante.
Asante sana. Sasa tunafikia tamati ya session yetu. Kikubwa nilikuwa nataka sasa nipate final wrap ups. Tuanze na Mr. Abbas. Umetueleza jinsi ambavyo mtu anaweza akafanikiwa kupitia uwekezaji kwenye hisa. Karibu sasa kwa ajili ya final wrap.
Sawa. Neno langu la mwisho ambalo naweza kulisema ni kwamba tuendelee kujifunza, tuendelee kuwekeza katika hisa. Hisa sio pahali pa kupata hasara kama ambavyo watu wanazungumzia, zinapanda zinashuka, watu wanatengeneza hasara. Hapana, ni pahali ambapo pazuri, ukiweza kupata ushauri mzuri, ukienda Orbit pale wana washauri wazuri sana, wasikivu. Mi nakumbuka hata mara ya kwanza nimefika pale sijui lolote, nilikutana na wataalam wakanisikiliza malengo yangu ni nini, wakanishauri kaunta ambayo naweza nikanunua. Kwa hiyo ni pahali ambapo ukiweza kupata ushauri mzuri, Orbit wapo, nenda ofisini, watakusikiliza malengo yako ni nini, risk appetite yako iko vipi, watakushauri kaunta ambayo unaweza ukanunua na ukaweza kunufaika katika uwekezaji wa hisa. Asante.
Asante sana Mr. Abbas kwa uwepo wako katika session yetu ya leo. Kwa kweli I highly appreciate wewe kushare nasi haya maarifa, lakini kuchukua muda wako kuweza kuongea nasi kuhusu haya masuala ya uwekezaji hususan katika hisa. Hivyo basi najua unafanya sessions sometimes. Somebody could want wewe uwe mentor wake, lakini kuna mtu angependa labda uendelee kumfundisha haya masuala. Unapatikanaje?
Mimi napatikana kwenye peji yangu ya Instagram, huwa na share taarifa sana kuhusu soko la hisa, uwekezaji katika hisa, inaitwa @uwekezaji katika hisa. Ukiingia Instagram ukisearch uwekezaji katika hisa unanipata, lakini namba yangu ya WhatsApp ni 0717602845. Hiyo utanipata kwenye kupiga, utanipata kwenye WhatsApp, ndo namba yangu kuu. Kwenye sehemu yoyote utanipata. Kwa hiyo utanipata kwenye Instagram kama uwekezaji katika hisa. Follow hiyo page, huwa natoa taarifa nyingi sana, maarifa mengi sana for free kabisa, ili watu waweze kutake action na kuweza tuweze kuipandisha hii 1% siku moja 10 20 years to come, tuzungumzie labda 50 or more than 50% ya Watanzania wanashiriki katika haya masoko. Asante.
Asante sana Mr. Fortius, market practitioner. Actually naweza nikasema seasoned market practitioner.
Okay, asante sana.
Mm. What is your wrap up?
Okay, nakushukuru sana nami kwa kumoderate session yetu ya leo, na nichukue nafasi hii kumshukuru kwa moyo wa wanasemaji kutoka rohoni na Abbas kwa ushiriki wake kwenye hiki kipindi na kushare mawazo yake na uzoefu wake aliopata kwenye uwekezaji na manufaa ambayo ameyapata kwenye uwekezaji. Kwa hiyo pia niwashukuru washiriki ambao wameshiriki kwenye session ya leo. Nafikiri mmeyasikia kutoka kwa mtu ambaye yeye ameshashiriki na ameshaona manufaa yake na yeye ameelezea strategy yake. Labda kitu ambacho naweza nikawasihi ni kwamba kwa wale ambao hawajawahi kufungua akaunti za uwekezaji, sasa hivi mambo yamerahisishwa sana. Nafikiri kwa uwepo wa hii digital trading platform. Kwa hiyo.
Mr. Fortius unapotea, nadhani internet hapo. Mr. Fortius karibu. Okay, wakati nadhani Mr. Fortius anaweka mitambo sawa, alikuwa anazungumzia kuhusu uwekezaji kupitia mobile trading platform. Tumezungumza mambo ya hisa na hizi taarifa zote zipo kwa ajili ya sisi to take action ili tuweze vile vile kupata haya mafanikio ambayo wenzetu wanakuwa wanayazungumza. Saa hizi uwekezaji umekuwa rahisi kwa sababu tuna mobile trading platform. Hii inapatikana katika App Store kwa wale wenye iPhone pamoja na Play Store kwa wale ambao wana Android phones. Na kikubwa ni kwamba huko unaweza ukafungua akaunti yako ya uwekezaji automatically, kila kitu kwa kimaliza huko huko mtandaoni, lakini vile vile kutakuwa kuna element ya kuchagua broker, so ikikupendeza unachagua Orbit Securities. And in case you need help or any other support, karibu tukuhudumie. Namba zetu za simu ambazo zinaweza zikakufacilitate wewe kuweza kutumia hiyo mobile trading platform ni zipo namba mbili, moja ya Vodacom, nyingine ya Airtel. Ya kwanza ambayo ni ya Vodacom ni 0746 848 301. Nitaandika kwenye chat, narudia tena 0746 848 301.
Halafu kuna namba ya pili ya Airtel ambayo ni 0785137883. Narudia tena 0785137883. Kwa hiyo at the luxury of your palm unaweza ukawekeza katika hisa bila shida yoyote ile, na uzuri ni kwamba hakuna kima cha chini, unaweza ukanunua hata hisa zako 12 za CRDB. So just try. Nadhani kitu cha msingi sana cha kulielewa soko kwanza ni kuanza kujaribu. So ishinde nafsi kwa kuanza kuchukua hatua ya kuwekeza. Karibuni sana. Tunaelekea msimu wa watu ambapo kutakuwa yanatokea matangazo, makampuni mbalimbali yanakuwa yanatoa annual reports, taarifa zao za kifedha za mwaka. Ni muhimu sana kuwa karibu na sisi wadau wa soko ili uweze kupata ule udadavuzi wa taarifa. Pili, magawio yataanza kulipwa around mwezi wa sita. Kwa hiyo ni vile vile ni muhimu sana mtu ukatuliza, ukaandaa taarifa zako vizuri, kwa sababu kuna swala zima la vile vile la dividend, nadhani inaitwa dividend declaration form, ambapo mtu unaweza uka-adapt ama ukajikuta hulipi gawio kwa sababu taarifa zako zilikuwa haziko updated katika registry. Kwa hiyo ni muhimu sana uka reach to us mapema ukaweza kujaza hizo form ili ikifika muda wa gawio uweze kulipa gawio lako swiftly kabisa. Ni vitu ambavyo ni free of charge na ni vitu ambavyo sio complicated kabisa. Umeona? So karibuni sana kwa wale ambao wanataka kutuvisit kabisa, tuko Posta ghorofa ya 4, jengo linaitwa Golden Jubilee, saizi ni maarufu kama jengo ambalo Tanzania Investment Center TIC ipo. So karibuni sana. Niwatakie jioni njema. Kwa wale ambao wanataka kushiriki mnada wa bond also mnakaribishwa kupitia namba hizo za simu ambazo tumezitaja, na tunaweza tukawasainisha hizo form. So karibuni sana, na mwenye inquiry yoyote ile unaweza ukatutumia message hata hapa Twitter, ukatutumia that private message. So karibuni sana na niwatakie jioni njema. Again, Mr. Abbas, asante sana kwa muda wako and asante sana kwa maarifa ambayo umetupatia. Thank you a lot. This is much appreciated. Asanteni sana wasikilizaji wetu kwa kuwa pamoja nasi na niwatakie jioni njema.